Wadada tusikilizane na tena tuelewane. Wengi mnao komenti vibaya vibaya ni wadada ambao mnalipwa chini ya 100,000. Walio wengi, kama kuna mtu analipwa 100,000 sidhani, lakini walio wengi mishahara yenu ni chini ya 100,000. Ndio hao umechukuliwa mitaani huko au maagizwa vijijini, hamna miongozo yoyote, hamna training zozote, unajifanyia kazi tu ili mradi. Sasa wadada ambao mnataka kufanya kazi na mradi wa Wadada Center, naomba tuelewane hapa. Kwa mara ya kwanza Wadada Center kupitia mradi huu wadada wanalipwa 500,000 kazi za ndani, wanalipwa 300,000 kazi za ndani. Mshahara mdogo hapa kwetu sasa hivi ni 150,000, ni hela nyingi sana. Sasa lazima ufanye kazi kwa mfumo tunaouelekeza. Hizo hela, yani maelekezo tunayo hapa ndio hela, ndio pesa. Wewe unaenda kubishana na bosi wako, wewe kwa sababu bosi wako ana mwili mdogo unamletea ujeuri. Huo ni umaskini, hiyo ni tabia chafu, hiyo ni tabia mbaya. Na wadada wengi ambao ndio mmetokea mitaani huko, ndio shida zenu. Hamna training, hamna mafunzo, na mmetoka kwenye familia ambazo hamjapata malezi mazuri. Kwa hiyo nyinyi ni wajuaji, ni viburi, ni wajeuri. Hawa wadada hatuwataki katika mradi huu kabisa kabisa. Kwa hiyo unataka kuleta miguu yako Wadada Center, uje kwa tahadhari kwamba huku tuna training, tuna mafunzo, na mafunzo yetu, mikataba yetu, hayo ndio maagizo ya namna ya kwenda kufanya kazi, kwa kuheshimu mabosi wenu na kuwasikiliza. Bosi wako ni pesa, sio umri wa bosi wala sio mwili wa bosi, sio unene wa bosi wala wembamba wa bosi. Bosi wako ni pesa, na kama pesa ndio bosi wako, ili bosi wako akulipe ni zile kazi zake anazotaka ufanye. Kazi zake anazotaka ufanye ndio bosi wako wewe. Akikuachia maagizo, akikwambia nataka nyumba yangu iwe safi, hiyo ndio pesa. Akikwambia nataka upike chakula vizuri, hiyo ndio pesa. Akikwambia nataka nguo zangu ufue Jumatatu mpaka Jumanne, nguo zangu tu, sio za kwako, za kwangu, za bosi, hiyo ndio pesa. Akikwambia nguo zako utafua Jumamosi peke yake, hiyo ndio pesa. Kwamba heshimu maelekezo ya bosi wako. Kwa hiyo nataka wale wadada ambao wataweza kuheshimu maelekezo kama ambavyo sisi tunaheshimu maelekezo ya neno la Mungu. Mungu wetu ndio kila kitu, huwezi kushindana na Mungu wako. Dada yeyote unayeshindana na bosi wako, hujielewi, hujitambui na huna heshima, huna adabu, hujafunzwa kwenu, huwezi kushindana na bosi wako hata siku moja. Hakuna tofauti na wale wanaoshindana na rais. Unashindana na rais, rais amemweka Mungu. Neno la Mungu linasema kila mamlaka inatoka kwa Mungu. Unashindana naye, huyu ni shetani. Shetani peke yake ndio mwenye tabia ya kushindana na mkubwa wake. Alitaka awe kama Mungu, Mungu akamtupilia mbali. Kwa hiyo hata dada wa kazi, unataka kushindana na bosi wako, hutaki kufuata maelekezo ya bosi wako, anakutupilia mbali. Ndio maana wengi mnashindwa kazi, ni kwa sababu hamtaki kufuata maelekezo ya mabosi wenu. Sasa sisi hapa jamani, hatutaki kupotezeana muda, hatutaki kupotezeana muda. Tunajua mabosi wanachokitaka, tunawaelekeza mabosi wanachokitaka, mwende mkafanye, mwende mkafanye. Kama hutaki kufuata ya bosi, usije kwenye huu mfumo wetu. Huu mfumo wetu ni wa kumheshimu bosi na kufuata anachokitaka bosi. Wale mnaosema hapa, sijawahi kusikia namtetea dada hata siku moja. Jamani, siwezi kutetea upumbavu. Dada aliyepigwa nitamtetea, dada aliyenyanyaswa akanyimwa mshahara wake nitamtetea, dada ambaye hataki kufanya kazi siwezi kumtetea, dada mwizi jambazi anaenda kwa bosi wake anamwibia siwezi kumtetea, dada ambaye hataki kufuata maelekezo ya bosi wake siwezi kumtetea, dada ambaye ni mvivu, sio mfanyakazi, sio mchapakazi siwezi kumtetea. Kwa hiyo unayetaka kusikia dada namtetea dada, ngoja subiri siku bosi ampige dada ndio utaona anavyomtetea dada. Dada haruhusiwi kupigwa, sawa, wala wale mabosi ambao ni wabakaji, labda dada anakuja huko umshike bila ridhaa yake au umfanyie vitendo hivyo vya harassment, za sexual harassment, unyanyasaji wa kingono, utanisikia nikimtetea dada. Lakini wadada wengi ni wavivu, wadada wengi wanataka hela ambazo hawataki kufanyia kazi, wadada wengi wanacholalamikia hapa ni ujinga na upumbavu wa kutokutaka kujitambua na kujielewa. Sasa Wadada Center, usije dada wa namna hiyo, usije, tutapotezeana muda, usije kabisa. Nimeona komenti zenu, lakini nataka kuamini wengi hamko chini ya mradi wetu. Komenti zenu nyingi za wadada hapa za kijingajinga nyingi ziko sana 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 Instagram, ziko chache, nyingi ziko TikTok, na wadada wengi wanatumia TikTok, lakini wawa ni wale wanaoagizwa vijijini, ni wale wanaochukuliwa kwa madalali kienyeji, kwa kienyeji huko. Sasa hapa ndugu yangu ni international. Hapa tuna standard za kuwajenga, za Treni muweze kwenda kufanya kazi vizuri, ili muweze kulipwa vizuri. Hizo pesa nyingi mnazotaka, pesa ni kazi za mabosi wenu, pesa ni maelekezo ya mabosi wenu, hizo ndio pesa. Sasa wewe unataka hela, maelekezo ya bosi hutaki kufuata, kazi za bosi hutaki kufanya vizuri, alafu unataka hela, utazitoa wapi? Utazitoa wapi? Kwa hiyo please, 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 naomba tuelewane. Tena hapa nawasaidia sana kwa wadada wenye akili ambao ni wachache sana ndio wanaweza kusaidika na hizi content, lakini walio wengi wajinga wanaoongea ujinga ujinga kwenye comment yao ni wapumbavu, ni wale wadada wa 30,000, 40,000, 50,000, hawatapiga hatua yoyote. Taishia tu kuzunguka zunguka kwenye nyumba za watu, mwisho urudi kwenu huko kijijini au uende mtaani ukapachikwe mimba huko, yaani hakuna maisha. Unaona kabisa huyu ni mtu ambaye hawezi kufika mbali. Unashindana na bosi wako, mtu ambaye ameshakuzidi. Unaangalia mwili, eti bosi ana kimwili kidogo kidogo, hawa wana mdomo sana, hawa sijui wana nini nini. Huo ni ushetani, ni upumbavu wa level ya juu wa dada ambaye hawezi, yani huyo huwezi kukaa naye nyumbani. Dada kama huyo bosi unamuona dada wako kama hivyo ana comment upumbavu, yani nyumbani kwako unatakiwa umuondoe kabisa. Hafai. Hafai kabisa. Dada ambaye yani hawezi kuheshimu bosi wake, huyo sio dada, sio binadamu, huyo ni shetani. Huko nyumbani kwako na shetani, na shetani siku zote huaga, yani anakuja kuua, kuharibu kama unavyojua. Sasa shauri yenu, mimi nimeshawaambia jamani, hapa tunataka wadada watiifu, waliolelewa wakaleleka, wenye maadili mazuri, wenye heshima kwa viongozi wao na mabosi wao, wale ambao kweli wako tayari kunyenyekea, kujifunza, kufanya kazi kwa bidii ili waweze kujikomboa, kama ambavyo mimi nimeweza kutoka kwenye kazi za ndani. Nilishawaambia vipofu hapa mnaongozana, mtadumbukia shimoni. Kipofu hawezi kumuongoza kipofu mwenzake, lazima mdumbukie shimoni. Mimi hapa ndio ninaweza nikawaongoza vizuri, nikawafikisha mnakotakiwa kufika. Na ndio maana mimi kupitia mradi naouendesha, mshahara wa kwanza 500,000 ni mshahara mkubwa Tanzania nzima kazi za ndani. Mshahara wa 300,000 ni mshahara mkubwa sana kazi za ndani. 150,000 ndio mshahara mdogo. Ndio ujue kwamba naweza kukuongoza, kwa sababu kama nimeweza kutengeneza huo mshahara na wa mabosi wakanisikiliza, basi na wewe sikiliza. Sikiliza nayo kuelekeza, ili wewe uweze kupanda thamani, uweze kuwa dada mwenye thamani, uweze kuwa dada ambaye unajitambua, unajielewa na unaweza kufika mbali. Hutaki, endelea kubaki hapo hapo, sio lazima. Na ndio maana training zangu nimeona siwezi kumwaga lulu zangu kwa mbwa au nguruwe, Biblia inasema, kwa sababu watazikanyaga kanyaga na kukurushia na kukurukia. Huwezi kumwaga. Yani mafundisho nayo hapa ni zaidi ya lulu, ni zaidi ya almasi, ni mafunzo ambayo hamjawahi kuyapata popote, ambayo ukiyafuata yatakupandisha thamani, yatakufanya wewe uwe dada bora, sio tu kwa bosi wako, bora kwa maisha yako na katika jamii utakayoishi, lakini kwa yule ambaye atakayetambua. Ndio maana Yesu akasema msimwage vyakula vyenu vya watoto wenu kwa mbwa au lulu zenu kwa nguruwe. Akasema hivyo, ni maneno makali sana. Ndio hawa wadada ambao hawana malezi, hawana mafundisho na hawana hata nia ya kujifunza. Hao ndio mambwa wenyewe na manguruwe yanayozungumzwa kwenye Biblia. Hayawezi kubadilika. Kwa hiyo utakuwa unajisumbua bure. Ndio maana nikasema anayetaka training zangu aje darasani. Aje darasani, ni mkochi, ni mtreni vizuri na aje alipwe hela nzuri na aweze kufanikiwa katika maisha yake. Anyway, nimemaliza. Content zetu tunaweka kwa nia ya kufundisha na kuelimisha. Kwa mtu ambaye yuko anataka kujifunza na kuelimisha, akisikiliza tu hizo content zimejaa mafundisho kibao. Hizo content tu zenyewe ni shule tosha. Kwa hiyo kwa yule ambaye yuko tayari kujifunza ajifunze, lakini kwa wale ambao wataendelea kubwabwaja kubwatabwata, mimi nasema hivi na ninamalizia hii video kwa kusema kipofu akimuongoza kipofu mwenzake watadumbukia shimoni. Wadada ambao mnasikilizana na upuuzi wenu hapa na mna sapotiana ujinga ujinga wenu hapa, kuwadharau mabosi wenu, kutokuwa na heshima na mabosi wenu, kuongea ujinga ujinga juu ya mabosi wenu, mnadumbukia shimoni. Yaani wote mnakwenda kudumbukia kwenye shimo, hakuna mahali mnaenda. Kwa kifupi ni hayo, na imani video hii wale wadada mnaojitambua kuna kitu mtakuwa mmekipata. Msiojielewa wala mimi sio habari zangu, naweka content hapa kuelimisha na kuwaonyesha ujinga wenu, maana mnapokuja kuongea utumbo wenu hapa ndio tunaona namna ambavyo wadada wa kazi walio wengi yani ni matakataka, ni watu ambao ni changamoto kwa kweli. Unaangalia comment unasema huyu mtu kama yuko nyumbani kwa mtu, yani ni huzuni, kwa sababu hata mtoto wako utamwekaje na mtu kama huyo? Utamwekaje na mtu wa aina hiyo? Kwa hiyo kwa wale wazazi mnaotafuta wadada wa kazi ndio muone na waonyesha kabisa namna ambavyo mna watu ambao ni hatari kwa familia zenu. Angalieni hizo comment ndio angalie kama ni dada wa hivyo unaye nyumbani kwako. Mimi dada ambaye anatoka kwenye kituo changu akiwa na hii mindset, akiwa na hizi akili hizi fikra hizi, tunamuondoa kwenye mradi dakika 0. Tunataka watu wenye maadili.